Ya, nasema pombe ni hivi ni vitu vya mwilini. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wakolosai, hebu ngoja tusome hapa. Wakolosai, sema Wakolosai 2. Yaani hivi ni vitu ambavyo haviingiliani kabisa na Kristo. Yaani haviingiliani kabisa. Yaani haviingiliani kabisa na Kristo. Yaani mambo ya kunywa pombe, kunywa bia, sijui choya, sijui nini. Yaani haviingiliani kabisa na Kristo. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinapokuwa vimekuingia baadaye vinaharibika. Alafu mtu anaendelea kuishi. 2 Kolosai 2 mstari wa 20 na 23. 20 23 inasemaje? Inasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri? Yaani kwa nini kujitia tena chini ya sheria? Kwa sababu hivi vitu, watumishi wa Mungu, hivi vitu vilikuwa vilikuwa vimeorodheshwa katika Torati. Torati ndio ilikuwa inasema kwamba usishike hichi, usifanye hichi, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, usifanye hivi. Torati. Torati. Anaenda anasema, kwa nini kujitia tena chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. 22 anasema hivi, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Yaani vitu usishike, usionje, si vinapotumiwa huwa vinaharibiwa wakati wa kutumia. Vinaharibika wakati ule ambapo unakuwa unavitumia. Mambo hayo huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Nitarudia samahani, nasema hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu, mambo hayo yanaonekana kama kana kwamba yana hekima. Yaani mambo haya mnayoyasema kwamba usitumie, si nini, usifanye hivi, yaani mnapokuwa mnayasema katika hadhara ya watu, yaani yanaonekana kama yana hekima fulani hivi ndani yake, lakini hamna hekima ndani yake. Kwa sababu ukiendelea kusoma hii mpaka 23 hii inasema huharibika, anasema hivi, mambo hayo huonekana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Unaona sasa, yanaonekana kama yana hekima katika ibada ambazo mmejitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili. Lakini haya mambo hayafai kitu katika kuzuia tamaa za mwili. Kwa hiyo nimesema hivi ni vitu ambavyo viko nje ya Yesu Kristo. Hivi vitu vinapotumiwa huwa vinaharibika wakati huo, kwa havina maana.